Ni huzuni na vilio vimetawala wakati mwili wa Adela Mushi mwenye miaka 74, mkazi wa kijiji cha Okaseni katika wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, mwili wake ukiwa unaingizwa kaburini. Adela anadaiwa kuuawa kwa kunyongwa na kisha kukatwa na shoka sehemu ya usoni na mwanaye aitwaye Nemes Dominic mwenye miaka 54 kutokana na mgogoro wa mali zilizoachwa na marehemu baba yake.
Mama na bibi yetu mpendwa Adela Dominic Mushi mnamo tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024 siku ya Jumatatu majira ya asubuhi alikutwa amefariki ndani kwake. Taarifa ya awali inaonyesha marehemu alivamiwa usiku na kuuawa kikatili, kisha mali na vitu kadhaa kuibiwa. Uchunguzi wa polisi juu ya jambo hili bado unaendelea.
Nemes Dominic ambaye kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi katika kituo cha polisi mjini Kati aliweza kutekeleza tukio hilo mnamo siku ya tarehe 23 mwezi huu katika kijiji cha Okaseni, ambapo inadaiwa aliweza kumpiga mama yake na kitu butu kichwani na kumnyonga kwa kipande cha kanga, ambapo baadaye iliweza kumpelekea umauti.
Jina langu mimi naitwa Maria Alberti. Kwa kweli huyu mama kwa kipindi cha huko nyuma alikuwa anaishi kwa mateso kidogo kwa ajili ya huyu mtoto wake huko nyumbani, kwa na purukushani sana. Kwa hiyo nashangaa Jumapili tulikuwa pamoja, tunacheka pamoja. Hata Ijumaa aliniletea hela ya mchango wa jumuiya, akaniambia ningeongeza ongeza, lakini mbona hawa wamenishinda. Nikamwambia sawa, hamna shida, tuendelee kuomba Mungu. Hiyo Jumapili tukawa tumesalimiana vizuri tu, akapita. Baadaye hatukuonana. Kesho yake asubuhi mida ya saa 4 tukasikia kelele, lakini kwa sababu nilikuwa kwenye shughuli za biashara, wakatoka watu wakakimbilia huko, wakarudi wakasema mama hayupo. Mtoto alikuwa anajifanya kama ni kichaa fulani hivi, yaani ukimsemesha hakai kisawasawa kama tunavyosuluhisha watu wengine, kwa sababu kuna mtu unaweza kumuuliza kitu akakujibu sasa alivyomuuliza. Yeye alikuwa anajibu mambo mengine tofauti tofauti, mara uchawi, mara sijui nini, mara vitu vya ajabu ajabu ambavyo hata yani havieleweki. Lakini mara nyingi nilikuwa namwambia, bwana, huyu sio mke wako, usigombane na mama yako, huyo sio mke wako, wala baba hakufa kwa mke wako, rudi kwako kwa mke wako, achana na mama yako. Sasa nyingine walikuwa wanaweza wakashushana na kelele za hatari. Mimi kwangu ni hapo njiani, kwa hiyo nilikuwa namwambia aisee, huyu sio mke wako bwana, mwache, huyu ni mama yako, hata sisi tuna mama pia. Ni vyombo tu vya ndani na hilo shamba walikuwa wanagombania gombania huko vindizi ndizi miti na haya matunda matunda tu. Lakini na kuna kipindi kweli mama aliangua matunda yake yakakusanywa hapo, akatakata yote.
Kwa majina naitwa Innocent Dominic Mushi. Aliyefariki ni mama na bibi yangu kipenzi. Nasema mama kwa maana amenilea nikiwa mdogo, amenipenda zawe nilivyo, amenikuza yeye. Najivunia kuwa na yeye, ila ninasikitika kwa masikitiko makubwa kwa kuondokewa na mpendwa mama na bibi yangu mpendwa. Kikweli tunasikitika na tunajutia kumpoteza bibi. Alikuwa ni mcheshi, alikuwa anatujali, alikuwa ni mwazi kwetu na mkweli. Tutamkumbuka sana na tutamuenzi sana.